Yaani hapa mlivyokaa nikiwaangalia, yaani parapanda ikilia leo sioni mwenye dhambi. Yaani hapa mmekaa ni malaika. Yaani hata nikimuuliza mchungaji ni msharika yupi hapa anaweza akanyanyuka akaacha ibada, simuoni. Naona watu wenye kiu na Mungu, naona watu wanaomtamani Mungu. Yaani hapa mmekaa na huu ni mwili ambao mmeuvaa, mmekuja nao kanisani. Baada ya kanisani nikukute Mbezi kwa Msuguri. Ukiambiwa huyu mtu alikuwa kanisani leo, unasema kanisa gani? Pale pale uliko huyu. Wapendwa watu wa Mungu, tuwe Wakristo tukiwa kanisani, tuwe Wakristo tukiwa kazini, tuwe Wakristo tukiwa kwenye biashara, tuwe Wakristo tukiwa kwenye mateso, hata ikitubidi kufa kwa ajili ya imani. Biblia inasema mjashindania imani kiasi cha kutoa damu. Wenzetu walitoa damu. Kuwa Mkristo iwavyo iwavyo, hata kama watakuelewa leo watakuelewa kesho. Maadamu uko na Kristo, Kristo hawezi kukuacha. Kuwa Mkristo, muhubiri Yesu wako. Usiwe tayari kuingia kwenye mitego ya wanadamu. Wanadamu wanatutafuta tumwache Yesu, lakini tumekata shauri moja, tutamhubiri Kristo katika mazingira yote. Mateso hayatatuondoa kwa Yesu. Na Kristo ndio utambulisho wako. Hauna utambulisho mwingine.